Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika kashata za nazi. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili upate habari kila ninapoweka video mpya. Mahitaji yetu ya leo, nitatumia nazi vikombe viwili ambayo tayari imesha parwa ama kukunwa kama mnavyoona. Unaweza kutumia nazi fresh ama frozen ama nazi kavu, zote ni sawa, inategemea unapenda ama uko na ipi. Vile vile nitatumia sukari kikombe kimoja na robo. Hii recipe inaweza kwenda na kikombe kimoja sukari kama hupendi sukari nyingi. Vile vile nitatumia maji kikombe kimoja pamoja na arki ya vanilla. Kama hupendi ama unataka kutumia iliki, unaweza pia kutumia instead ya vanilla, ama unaweza kutumia vyote viwili. Pia nitatumia rangi ya chakula ya orange, unaweza kutumia rangi yoyote ambayo utapenda. Tutaanza na kupika shira. Weka sukari na maji kwenye pan ama sufuria na uanze kupika shira yako kwa moto wa kiasi. Nimetumia dakika 7 mpaka 10 mpaka shira yangu ilivyokuwa tayari, lakini muda inategemea ama inaweza kutegemea na moto ambao umeweka. Inaweza kuchukua muda wa dakika zaidi ya 10, lakini muhimu ni kuiangalia shira yako kwa muonekano ama kwa kuitesti, kwa kuigusa kwa mkono. Baada ya hapo, ukiona shira yako imeshaanza kuwa nzito na imeshaanza kutoa mapovu, weka arki pamoja na rangi ya chakula. Kama utapenda kuweka iliki, basi unaweza kuweka pia hapo. Rangi ya chakula nimetumia rangi ya unga, lakini unaweza kutumia rangi ya maji ama rangi ya chakula yoyote ambayo utapendelea. Na kiasi nilichoweka nimekisia, lakini kwa vikombe viwili vya nazi unaweza kuweka rangi nusu kijiko cha chai. Pia inategemea na nguvu ama ile ustrong wa rangi yenyewe. Kwa hiyo unaweza kukisia tu. Endelea kukoroga na upike shira yako mpaka uone imeshakuwa nzito kama mnavyoona na inafanya mapovu mengi juu. Na ukitaka kuigusa ama kuitesti kwa kuigusa, basi unaweza kugusa kwa vidole viwili, ukiviwachia unakuta shira yako inavutika mfano wa gundi. Ukiona hivyo, basi ujue shira yako tayari. Weka nazi ama chicha zako. Nikisema chicha namaanisha nazi ambayo haijachujwa. Na uchanganye mchanganyiko wako kwa moto wa kiasi. Hakikisha moto sio mkubwa, otherwise zinaungua haraka kwenye stage hii hapa. Na mpaka mchanganyiko wako ukisha kufikia stage hii, unapokoroga unafata mwiko na umeshashikana vizuri kama mnavyoona, basi tayari na kuendelea na steps nyingine. Weka mafuta kwenye kibao cha kufanyia kazi ama sinia na uweke sawa kwa kutumia mwiko ama kijiko, saizi ambayo mwenyewe utapenda. Na kama mchanganyiko wako utakuwa mwepesi sana hapa, basi inaweza kuwa shida kwenye kukauka ama kwenye kushape kashata zako. Wacha kashata zako zikauke na zipoe. Nimetumia muda wa takriban dakika 20 mpaka 25, lakini inategemea na hali ya hewa ya sehemu ambayo unafanyia kazi. Kila ikiwa na baridi, basi kashata zako zinakuwa zinakauka haraka. Kashata zako zikianza kukauka, basi unaweza kuweka alama ya kuzikata na ukaziwacha zikakauka zaidi na tayari kwa kuzikata. Kama mnavyoona, unaweza kutumia kisu kizuri zaidi. Kisu changu hakikuwa kizuri, lakini unaweza kuzikata shape ambayo utapenda mwenyewe, shape ya diamond ama shape ya pembe nne, vile ambavyo mwenyewe utapenda. Na kashata zetu zimemaliza kama mnavyoziona. I hope umependa hii video. Kama umependa, please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe.
Like hii video, comment na share hii link ama link ya hii video na marafiki zako. Na nitaweka vipimo vyote kwenye description box. Asanteni sana.